Ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu subhanahu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ونشهد أن حبيبنا وسيدنا وقدوتنا وإمامنا محمد بن عبد الله عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، wapenzi watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawaalika na kuwakaribisha katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vinavyokujia kupitia Africa TV. Na wakati huu, siku kama ya leo, ni wakati wa Uliza Ujibiwe, kipindi chako pendwa kabisa, kipindi ambacho kinakujia katika siku za Jumatano, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 3 kamili za usiku. Ni kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji kuweza kutupigia simu kupitia nambari za simu ambazo zitatokeza hivi punde kwenye runinga yako. Tunasisitiza tu unapotupigia, tukipokea simu yako, hakikisha unazima sauti ya TV yako ili tuweze kulisikia vizuri swali lako na hatimaye kulisajili vizuri ili tuweze kujibu kwa namna ambavyo ulivyoulizia. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Sandali kutoka Newala, Mtwara.
Sabar. Newala Mtwara. Karibu.
Swali langu ni hivi.
Naam.
Ni ipi hukumu ya mtu ambaye amevunja kiungo cha maiti wakati anaosha?
Hukumu ya mtu aliyevunja kiungo cha maiti.
Wakati anaosha.
Ilikuwaje mpaka avunje kiungo?
Huenda alikuwa ananyoosha kuvilegeza viungo.
Mpaka anavunja.
Inawezekana alikuwa anavilegeza viungo, yani kuvinyoosha au kuvilegea katika joint huko.
Ndio nasema mpaka akavunja.
Nikatokea dharura kama hivyo, ndio maana nimeuliza.
Tumekupata. Naam, ni Sabar huyo kutoka Mtwara na swali lake moja ambalo analiulizia kwa siku hii ya leo kupitia nambari za simu ambazo zipo mbele yako. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu naona ametoweka, huyu ametoweka. Usijaribu unapopiga piga kuhakikisha kwamba nafaa unatumia vizuri fursa hiyo, kwa sababu simu ni nyingi na watazamaji wengi wanahitaji kupata fursa ya kupiga simu. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Umu Hijra kutoka Bukoba.
Ummu Hijra. Karibu Ummu Hijra.
Nauliza hivi.
Naam.
Mfano unasali.
Ndio.
Mtu akataka kupita mbele yako.
Ndio.
Anaruhusiwa kuweka kitu kama nguo hivi kuzuia afu akapita?
Kuweka nguo yeye anaopita, sio?
Yaani anaweka njia kama kuziba hivi afu yeye anapita.
Aha. Una swali lingine?
Swali la pili.
Ndio.
Mfano ile juzu amma ile Suratul Bakara wanasema inafukuza majini ndani ya nyumba. Kwa hiyo unapaswa ujisomee au unaweza kuwasha kwenye simu mwenyewe ukawa unasikiliza.
Aha. Una swali lingine?
Ndio hayo yanatosha.
Aha. Inshallah baki nasi. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya.
Assalamu alaykum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye WhatsApp mtazamaji, assalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya asubuhi.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingawa huku sio asubuhi. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Ustadhi Juma Mtumwa kutoka Nungwi.
Kutoka
Nungwi.
Nungwi. Ustaz Juma.
Ustadhi Juma kutoka Nungwi.
Nungwi ya Zanzibar sio?
Nungwi ya Zanzibar ndio.
Ni asubuhi Nungwi sasa hivi Ustaz Juma.
Hapana.
Karibu sana. Karibu na swali lako sasa.
Haya, mimi Sheikh nitauliza kuhusiana na mtu mwenye janaba. Je, ni haramu kuingia msikitini?
Mwenye janaba. Una swali lingine?
Na swali jingine, je, ni nini hukumu ya mtu ambaye ana janaba na kusema nitakuja kuoga baadaye akaendelea na harakati zake za kawaida?
Aha. Una swali lingine?
Naam. Hamna, ila nayo ila nitapiga baadaye.
Inshallah baki nasi ili uweze kusikiliza jibu inshallah.
Naam.
Asante. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, assalamu alaykum. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Zungumza.
Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Asma kutoka Zanzibar.
Asma. Karibu ukhti Asma.
Swali langu mie naomba kuuliza
Ndio.
kwamba hivi mume akikwambia
Ndio.
anakutaka kinyume na maumbile inakuwa vipi? Ndio hivyo tu.
Huna swali lingine?
Hapana.
Aha. Na mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kheri Sheikh.
Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Abubakari kutoka Moshi hapa.
Abubakar kutoka Moshi.
Ndiyo shehe wangu.
Karibu.
Shukrani sana. Leo naomba niulize tu swali moja.
Asante. La kwanza linasemaje swali lako?
Hivi huyu Kidhiri au Dhulkarnain au Dhulkifli ni nani ambaye yuko hai?
Nani unasema nani na nani?
Dhulkifli, Dhulkarnain, Kidhiri.
Aha.
Ndiyo.
Una swali lingine?
Hapana, sina, ni hilo moja tu.
Aha. Asante. Naam. Ni Abubakar huyo kutoka Moshi na swali lake hilo.
Nataka kujua kuhusiana hawa watatu. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mama Hamza Kongowe.
Mama Hamza Kongowe. Karibu Mama Hamza.
Swali langu naulizaje?
Ndio.
Unaposwali suna ukisoma alhamdu inaswi suna?
Ukisoma alhamdu. Umesoma alhamdu tupu, sio?
Yaani mimi nikiswali suna nasoma tu alhamdu inaswi.
Aha. Una swali lingine?
Na swali lingine. Swali lingine nauliza hivi.
Ndio. Umu Hamza? Naona Umu Hamza amekatikiwa, utarudi tena bila shaka ukipata nafasi ili ukamilishe swali lako. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Hello. Naam Sheikh.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Muhammad kutoka Oman.
Muhammad kutoka Oman.
Ndio Sheikh.
Swali lako Muhammad. Muhammad kutoka Oman, salamu alaykum.
Naam.
Swali lako, swali lako Muhammad.
Naam.
Swali lako
Inshallah. Swali langu ni hivi kuhusu
kuhusu nini?
mzee labda ameacha, labda mzee wa familia ameacha kiwanja,
Ndio.
umoja katika watoto wake akatokea akajenga,
Ndio.
alafu akapangisha ile nyumba. Sasa zile pesa akawa anazichukua yeye kwa sababu yeye ndo kajenga. Sasa hiyo inajuzu?
Aha. Una swali lingine?
Kabla hapo watu wenzake walikuwa wala hawataki kukitizama, isipokuwa yeye akaona badala ya kupotea kiwanja ajenge ili hata apangishe.
Haya, swali lingine?
Hapana Sheikh, ni hilo tu, nashukuru.
Asante, baki nasi. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Vuai Ali kutoka Zanzibar.
Nani samani?
Vuai Ali kutoka Zanzibar.
Vuai Ali kutoka Zanzibar. Karibu Vuai.
Naam. Haya, na maswala yangu mawili.
La kwanza
Swala la kwanza,
Vuai,
naam, swala langu la naam,
swali lako la kwanza linasemaje?
swala langu la kwanza nimezungumza kwamba kutokana kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani mara nyingi huwa kuna mzozano huko kanda za pwani huku, na mzozano huu mara nyingi unakuwa baada ya wavuvi kuzamia pweza au kuzamia samaki. Kuzamia sasa, hii ni aula kuzamia Ramadhani au la?
Aha, una swali lingine?
Swala jingine limekuja kutokana kwamba nipo nyumbani na jirani zangu, anaishi na msichana hakumuoa. Je, huyu nyumbani humu unastahiki kunywa maji au kula chakula chake?
Aha.
Naam.
Una swali lingine?
Swala nyingine itafuatia siku nyingine inshallah.
Inshallah.
Jazakallah.
Na ni Vuai Ali huyo na maswala yake mawili. Tuna simu kama mbili hivi. Simu mbili zilizobaki ndizo ambazo zitazo tukamilishia kupokea simu kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Idi Juma Kiruka kutoka Bagamoyo, shehe wangu.
Idi kutoka Bagamoyo.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Punguza sauti Idi. Punguza sauti ya TV tafadhali. Idi.
Idi Juma Kiruka.
Naam, swali lako.
Swali langu shehe ilikuwa kuhusiana na zawadi zinazotolewa kwenye uchumba. Unanipata vizuri?
Nakupata eh?
Je, katika Uislamu wetu zina sehemu yoyote zinazungumziwa mchumba ambaye hajakamilishiwa taratibu? Sasa kuna miamala ya zawadi ilifanyika mingi, sasa baadaye muamala huo ukavunjika. Je, Uislamu unaizungumzia lolote hiyo zawadi?
Kama mtu alikuwa anatoa zawadi, si ndio? Kwa mchumba.
Alikuwa anatoa zawadi katika huo uchumba wake huo muda mrefu,
Ndio, ndio.
na akazidisha muda tu kawa muda mwingi kiasi kwamba Uislamu unatukataza. Ndio swali langu la pili.
Aha.
Kwenye swali langu la pili, tuna muda maalum katika Uislamu wetu kuhusiana na muda wa uchumba? Tunatahadharishwa uchumba usio wa muda mrefu.
Aha, una swali lingine?
Swali langu lingine ni kuhusiana na swala za kukaa kwa mtu ambaye hawezi kusimama.
Aha.
Je, kuna mikadirio yoyote iliyowekwa vizuri kwa ajili ya kurukuu na kusujudu kwa mtu ambaye hawezi kabisa kusimama, hawezi sasa ana juhudi ya kuswali, namna ya kutenganisha itidali, rukuu, isijida?
Aha.
Ndiyo.
Yote hayo hawezi kuyafanya, si ndio? Au ni yapi ambayo anaweza kuyafanya?
Haya mengine anayafanya kwa sababu anamudu kukaa. Sasa namna ya kutenganisha vituo.
Je, kukaa na mudu, kusimama hawezi, sio? Na kurukuu
Kurukuu hawezi,
na pia sijida hawezi.
sijida hawezi, vile vile anafanya kwa kukaa vyote.
Aha, haya.
Haya, inshallah.
Asante.
Asante.
Naam, ni Idi huyo kutoka Bagamoyo na swali lake. Tuna simu moja ya mwisho kabisa, simu moja ya mwisho kabisa ambayo siku hii itatufungia insha Allah kupokea maswali, nayo ni ya nani huyu? Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Umu Isa kutoka Moshi.
Na Umu Isa, habari za Moshi?
Alhamdulillah, ya mjambo nyie huko, poleni na kazi.
Tunashukuru, alhamdulillah, alhamdulillah. Karibu swali lako Umu Isa.
Nashukuru ustaz. Nilikuwa nauliza kwamba
Ndio.
je, kuhusiana na nani ya hofu zile udhu wa hofu
Ndio.
kwa soksi inafaa?
Aha.
Soksi hizi za kawaida tu,
Aha. Una swali lingine?
na kama ni msafiri anachukua udhu wa hofu. Halo?
Naam, naam, nakusikia, unasema?
Na kama ni msafiri anachukua udhu wa hofu, inachukua muda gani kama atakapofika? Au naomba nifafanulie hapo kidogo niweze kuelewa.
Aha.
Naam, shukrani. Na hilo tu.
Asante, asante, baki nasi.
Asante, shukrani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Umu Isa huyu ametukamilishia muda wetu wa kupokea maswali kwa siku hii ya leo. Tunapata mapumziko mafupi na sasa hivi muda si mrefu tarudi hapa ili tuweze kujibu maswala yenu.
Sana ujibiwe, Wako nini? Uliza na ujibiwe.
Marhaban, marhaban, marhaba. Baada ya kukamilisha musabaka wa Ramadhan pamoja na musabaka wa Hajj, sasa Africa TV tumerudi tena. Ungana nasi kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku katika kipindi cha musabaka. Hajj, Quran, Sira na Fiqh.
Naam.
Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Qur'ani.
La kufanya ni rahisi. Ifikapo Jumamosi saa 4 kamili, piga simu kisha jibu maswali mawili.
Juma kutoka Burundi.
Ismail Juma kutoka Burundi.
Maswali ni rahisi kama kuchana karatasi. Kisha ukiyajibu unapata nafasi ya kuingia kwenye draw, na mwishoni mshindi atajinakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Mwaka wa 1443 Hijri, Africa TV tumerudi tena kwa kishindo.
Sana ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano, Jumamosi na vile vile siku ya Jumapili. Ni muda wa saa 3 kamili za usiku hadi pale inapotimu saa 4 kamili. Kikawaida tunakuwa na muda wa kupokea simu zenu kama ambavyo zoezi hilo tumeshalifanya, na sasa tunapitia yale masuala yenu ili tuweze kuyapatia majibu. Ummu Hijra kutoka Bukoba anaulizia kwamba iwapo kwamba mtu anataka kupita mbele yako unasali akaweka nguo, je, itaweza kumpa nafasi ya kupita? Inafaa kufanya kama hivyo? Hatuoni kizuizi kufanyika kama hilo, kama ni sehemu ya kutoa nafasi ili usikate mbele yake, ni unaweza ukafanya hivyo, lakini kiasili ni kwamba huyu ambaye aliyesali anatakikana kwamba aweke sutra yake, aweke kitu ambacho kinamzuia mtu anayetaka kupita eneo hili analosali ili apite nyuma yake. Lakini tusitegemee tu kwamba mtu atakayekuja yeye atakuja na nguo, mwingine atakuja, la sivyo hivyo ambavyo inavyotakikana. Inavyotakikana ni kwamba huyu anaosali basi anaweka kitu mbele yake ili kuhakikisha kwamba iwapo kwamba atahitajia kupita mtu basi atapita nyuma ya hichi alichokiweka. Anaulizia kwamba vile vile kwamba Suratul Baqara inaposoma basi huwa ni kinga kwa mashetani katika eneo au nyumba. Sasa je, ni lazima kuisoma au hata ukisoma, yani ikiwa umeweka simu ikawa inasoma simu ikawa inasoma hiyo Suratul Baqara, inapatikana fadhila hizo. Tunajibu kwa kusema kwamba tulichoambiwa ni kwamba haingii shetani nyumba ambayo imesoma Suratu Al-Baqara, iliyosoma Suratul Baqara. Kwa hiyo kilichokuwa kikifahamika huko nyuma ni kusoma na mwanadamu moja kwa moja. Sasa iwapo kwamba labda mtu atakuwa pengine hakuhifadhi hiyo, akaweka simu kwamba inasoma Suratul Baqara mwanzo wake mpaka mwisho, bado itakuwa ni sehemu ya kusoma, lakini asili ni kwamba asome mwanadamu moja kwa moja. Ustaz Juma kutoka Nungwi Zanzibar anaulizia kwamba je, mtu mwenye janaba inakuwa kwake yeye ni haramu kuingia msikitini? Tunasema kwamba kuingia msikitini, kukaa msikitini ni jambo ambalo kwamba anakatazwa mtu mwenye janaba. Mwenye janaba anakatazwa kukaa msikitini. Anaweza akapita kama njia, hilo halina tatizo, lakini asikae akiwa na janaba. Hata kuna baadhi ya vijana ambao huwa wanalala msikitini. Inavyotakikana ni wapo kwamba atapatwa labda na janaba kwa sababu yoyote ile, pengine ameota, amelala akaota, akiamka tu basi ahakikishe kwamba anakimbilia kuoga ili aje endelee na kukaa na ibada zake msikitini. Lakini asibaki hivyo hivyo akiwa na janaba. Anaulizia vile vile kwamba mwenye janaba kuchelewesha kuoga, je, hili ni jambo ambalo linakubalika kisheria?
Tunajibu kwa kusema kwamba mwenye janaba halazimiki kwamba lazima aoge muda huo huo, lakini hulazimika kuoga pale anapowajibikiwa na jambo ambalo haliwezi kupatikana isipokuwa lazima aoge. Kwa hiyo hapo atalazimikiwa na kuoga, lakini tuelewe kwamba pamoja na hayo inatakikana kwamba mtu anapokuwa na janaba afanye haraka kukoga, afanye haraka kukoga ili asibaki katika hali za namna kama hiyo. Na iwapo kwamba labda atakuwa labda kuna sababu za maana za kimsingi, basi anachotakikana kukifanya basi na achukue udhu kama ule udhu wa sala, halafu aendelee kuvuta subira ili akamilishe hilo ambalo alifikiria kwamba linapaswa kukamilisha. Anauliza vile vile mtu ambaye kwamba ndio tumemaliza hilo kwamba mtu kuchelewesha kuoga janaba. Tumesema kwamba anaweza kuchelewesha, lakini kililo bora ni kwamba asifanye hivyo. Asma kutoka Zanzibar anaulizia kwamba iwapo kwamba mume akamwambia mke wake anamtaka kinyume na maumbile, je, ni nini hukumu yake? Tunasema kwamba mtu wa namna hii inaonekana kwamba ni mtu ambaye hana adabu, hana akhlaq, amekosa dini mtu mwanamume wa namna kama hii. Kwa hiyo kinachotakikana iwapo kwamba hiyo ndio hali yake, basi tunakushauri kwamba hilo suala lifikishe kwa wazazi, ulifikishe kwa mshenga, na ili liweze kupatikana ufumbuzi kwa haraka kabla halijakwenda mbali mbali zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinachotakikana kukifanya. Mwanamke anatakikana kwamba alipeleke hilo kwa walii, kwa walii, na vile vile lifike kwa mshenga au wazazi wa huyu mume ili alielewe hilo na kuhakikishia kwamba yeye azionyeshe msimamo kwamba hawezi kukubali kuwa na mume mwenye tabia za namna kama hiyo. Kwa hiyo hilo ndilo jambo ambalo unatakiwa kulifanya, kwa sababu haifai mwanamke kuendewa kinyume na maumbile. Anaulizia na tuna Abubakar kutoka Moshi anaulizia Dhulkifli, Dhulkifli na kena Dhulqarnaini na Khidri, nani ambaye bado yupo hai? Ndugu Abubakari, kuna baadhi ya wanachuoni wamezungumza wakisema kwamba Khidri bado yupo hai, lakini sahihi ni kwamba wote hawa wameshafariki, wote wameshafariki na hakuna yote katika hawa ambaye bado yupo hai. Mama Hamza kutoka Kongowe anaulizia kwamba anasema kwamba iwapo kwamba mtu atasoma alhamdu katika sala ya sunna, je, sala yake itasihi? Tunajibu kwa kusema kwamba kusoma suratul Fatiha ni nguzo katika sala, sawa sala hiyo ni ya fardhi au ni sala hiyo ni ya sunna. Kwa hiyo iwapo kwamba atasoma suratul Fatiha, bila shaka nimekuelewa kwamba bila kusoma sura nyingine bado sala yake itakuwa ni sahihi, ingawa inatakikana kwamba baada ya kusoma suratul Fatiha katika rakaa mbili za mwanzo basi asome walau sura nyingine ndogo, lakini asibakie hivyo. Lakini wapo kwamba atakuwa amesoma tu suratul Fatiha, bado sala yake tutazingatia kwamba hiyo nayo ni sahihi. Mama Muhammad kutoka Omani anaulizia kwamba watu wanamiliki kiwanja cha mirathi, lakini akajitokeza mmoja akafanya ya kufanya ikamfikia mahala akajenga kwenye kiwanja kile, sasa anachukua kodi. Je, nini kinachotakikana kufanyika katika hili? Tunajibu kwa kusema kwamba kinachotakikana kufanyika ni kwamba mara baada ya kwamba mzazi wenu ameshafariki, nyinyi watoto mnatakikana mrithi, ili kila mtu ajue cha kwake, kila mtu ajue cha kwake, ili kila mtu ajue cha kwake na ajue matumizi namna gani atakavyotumia hicho chake alichokuwa nacho. Badala yake kutakuwa na uzito fulani ambao utawasababishia uzito katika mazingira yenu mliokuwa nayo, kwa sababu wewe huyu mmoja anatumia, mwingine wanaacha kutumia, watalalamika na vitu vya namna kama hiyo. Lakini kinachotakikana ni mara tu baada ya kuwa kumemalizika, tunasema kwamba mazishi, basi mfikirie kugawa mirathi na kila mtu, ili iwapo kwamba atajenga basi ajenge katika akiwa yupo kwenye kiwanja au eneo lake.
Vuai Ali kutoka Zanzibar anauliza kwamba je, kuzamia samaki ndani ya bahari wakati wa Ramadhani inafaa? Vuai, tutakuuliza tu kwamba kuzamia huko na kukusudia ni kupi? Kama ni kuzamia kwa muda mfupi na mtu anajielewa kwamba anaweza kazamia, lakini hana tabia kwamba anapozamia kunywa maji na vitu vya namna hiyo, basi huyu yeye hakutokuwa na tatizo lolote kuzamia. Ama yule ambaye anajua kwamba akizamia atakunywa maji, basi huyu kutakuwa na mazito, kutakuwa na uzito kwa keke, na anatakiwa asifanye hivyo, asishughulike na shughuli hizo wakati akiwa amefunga, kwa sababu zinaweza kuharibu funga yake. Anaulizia kwamba mtu anaishi na msichana bila ya ndoa. Je, mtu wa namna hii unaweza kunywa maji ndani ya nyumba yake? Tunajibu kwa kusema suala la kwamba mtu ambaye kwamba kuishi na mwanamume, mwanamke kuishi na mwanamume au mwanamume kuishi na mwanamke pasi na ndoa, hii ni jahilia. Hii ni jambo ambalo kwamba ni baya sana, ni katika mambo ambayo ni kujifananisha na makafiri. Makafiri ndio wana tabia namna hiyo. Haipaswi kwa mtu ambaye ni Muislamu akaishi na mwanamke kama unavyosema kwamba kuishi na mwanamke. Hapana, sio kuishi na mwanamke. Kinachotakikana na mwanamke ni ndoa na wala si suala la kuishi. Sasa iwapo kwamba imekosekana ndoa, lakini imeonekana kwamba wapo hawa watu ambao kwamba wanaishi bila ndoa, iwapo kwamba kutatokezea hitajio la maji, kunywa maji na vitu vya namna hiyo, hakutokuwa na kizuizi kwa kufanya hivyo, isipokuwa iwapo kwamba mtahisi kwamba kwa kufanya hivyo watajihisi kwamba hicho anachokifanya ni sahihi. Ikiwa kwamba ni hivyo, basi msinywe hata maji mbele yao au ndani katika nyumba yao. Na iwapo kwamba hilo halitokuja, basi mnaweza mkaomba maji na mkanywa na hakuna tatizo lolote. Ili kutoka Bagamoyo, hasa zawadi zinazotolewa katika uchumba, je, nini ni hukumu yake? Ni nini hukumu yake? Zawadi mtu zawadi huwa anatoa kulingana na namna anavyofikiria kujenga mapenzi kati yake na huyu anaompa zawadi. Kwa hiyo iwapo kwamba mwanamume atakuwa wakati anachumbia amempa zawadi mwanamke, basi hizo zawadi itakuwa ni kama mtu ambaye kwamba amempa mtu mwingine yoyote, na wala hakumpa huyo mchumba wake. Kwa hiyo itabaki kwamba kwake hiyo ni halali kupokea hizo zawadi, isipokuwa tuchukue tahadhari hapo kwa kusema kwamba kuna baadhi ya wakati watu hutumia mwanya huo wa kusaidia kuzalisha mambo.
Haraka. Basi miongoni mwao mambo hayo ni suala zima la mtu anapokuja yule ambaye mmeridhishwa na namna alivyoshikamana na dini yake na mmeridhishwa na akhlaqi zake, basi mnatakikana mmwozeshe. Kwa hiyo uchumba usirefushwe, uchumba usirefushwe, kwa sababu unaweza ima ukafa au ukaja ukazalisha mambo mengine mabaya mabaya zaidi. Kwa hiyo tufanye haraka baada ya kuwa tumeshakubaliwa, basi tufanye haraka kutekeleza ibada ya ndoa. Anaulizia kwamba iwapo kwamba mtu hawezi kusimama na hawezi hivyo hivyo kurukuu au kusujudu, haya mambo ambayo kwamba anakuwa hayawezi. Sasa ni kipi ambacho, ni kiwango gani atachoashiria kwamba hapa ni kurukuu, hapa ni kusujudu, hapa ni kurukuu, hapa ni kusujudu? Tuelewe kwamba katika hali za namna hiyo kujua kiwango ni kwamba mtu anapokuwa amekaa sasa wima kama hivi tulivyokaa, anakuwa amesimama, na wakati wa kurukuu atarukuu kwa kiwango ambacho ataonekana kwamba amenyosha uti wake wa mgongo, uti wake wa mgongo umenyooka vizuri, na baadaye atakwenda zaidi ya hivyo kama ambavyo anakwenda chini kabisa wakati wa kusujudu, wakati wa kusujudu. Kwa hiyo ni huo tu utaratibu unaotaka kumfanya, ni kwamba anaposimama hapa anatakiwa kwamba akae vizuri, akae vizuri kwa namna ambayo anakuwa kama vile amesimama, na anapokwenda kwenye rukuu basi ajitahidi kuinama kwa kiasi, na anapokwenda kwenye sijida ainame zaidi ya hapo. Umu Isa kutoka Moshi anauliza kwamba soksi kupaka juu, kupaka maji juu ya uso, soksi kupaka maji juu ya soksi, kupaka maji juu ya soksi badala ya kuosha mguu, badala ya kuosha mguu ukapaka maji. Anaulizia kwamba kwenye soksi, je, inafaa? Tunajibu kwa kusema kauli sahihi ni kwamba soksi haifai. Soksi hizi ambazo tunazovaa kuvalia viatu, soksi hizi hazifai. Inayofaa ni soksi zile za nzito za ngozi ambazo zinaitwa hofu. Hiyo ndio ambayo inafaa kupakwa juu yake, kupakwa juu yake, lakini si soksi hizi ambazo kwamba kabisa unapopakaza maji bado yanakwenda ndani ya ngozi. Kwa kweli soksi za namna hiyo hazikubaliki kwamba ziwe ni zenye kupakwa, bali aoshe mguu na baada ya hapo aendelee na ibada zake nyingine. Anaulizia muda wake ni upi wa kupaka. Muda wa kupaka upo wa aina mbili. Muda wa kwanza ni masaa 24, muda masaa 24, na hii ni kwa yule mtu ambaye kwamba yupo mitaani kwake, aliyekuwa yupo katika mitaa yake, basi atapaka kwa muda wa masaa 24, na anaanza kuhesabu mara baada ya kupata ya kutengukiwa na udhu, kutengukiwa na udhu, kutengukiwa na udhu. Yani tunachokusudia kwamba tunasema kwamba huyu mtu amechukua udhu, baada ya hapo, baada ya kuchukua udhu akawa anakuja sasa kupaka swala. Kwa mfano sasa hivi amechukua udhu akaja akapaka wakati wa sala ya subhi, wakati wa sala ya subhi hakuvua soksi, akapaka, hakuvaa hofu zile, akapaka juu ya hofu zake. Basi wakati ambao kwamba anaanza kuhesabu ni pale atakapotengukwa na udhu baada ya kuwa ameshapaka. Kwa hiyo akaswali pengine sala ya subhi kwa kupaka, akakaa mpaka kwenye saa 2 hivi anataka kuswali dhuha, ndiyo udhu katenguka, ataanza kuhesabu hapo muda. Kwa hiyo kuanzia saa 2 hiyo mpaka saa 2 nyingine ni muda huu ambao atatakikana kwamba akifika muda huo na lazimika kwamba avue soksi, avue hofu, na sasa aoshe mguu wake, na akitaka kupaka baada ya hapo ataanza tena utaratibu mwingine. Huyu ni kwa yule Tarehe 25 mwezi wa 8 2021. Kipindi chako cha Uliza Ujibiwe ni kipindi ambacho kinakujia kwa wiki siku tatu, siku za Jumatano, siku za Jumamosi na vile vile siku za Jumapili. Muda wake ni huu wa kawaida kuanzia saa 3 kamili hadi pale inapotimu saa 4 kamili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa